Rohit Majgul amestahimili ubaguzi wa rangi na kukataliwa nchini India kama sehemu ya jamii iliyotengwa inayofuatilia mizizi yake barani Afrika, lakini bado ana ndoto ya kuleta utukufu wa michezo katika nchi yake. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 16 ni sehemu ya kikundi cha vijana wanaofanya mazoezi ya kareti katika uwanja uliokithiri na uliochomwa na jua karibu na kitongoji cha mbali ambapo familia yake inaishi maisha magumu kwa kazi ya mikono. Walikuwa karibu na mifereji ya maji na makundi ya nzi katika kijiji cha Jambul. Yeye na watu wengine wa jumuiya ya eneo la Sidi walinyanyaswa kwa sifa zao bainifu za giza na nywele zilizojisokota. Majgul aliyeacha shule anaona mafunzo yake ya judo kama njia pekee ya kuepuka maisha yaliyojaa umasikini wa kutisha na ubaguzi.
ऐसा तो हमको सब कोई पहचानते नहीं थे ना, ऐसे तो बाहर से कोई आता है तो पहले अपने रखते कैसे कि तो अफ्रीकन से आया है, और नहीं तो फिर गालियाँ देते हैं, सब बोलते हैं ना, फिर नाम अलग अलग नाम से चिढ़ाते हैं।
Hakuna mtu anayetutambua kuwa sisi ni Wahindi. Wanasema tumetoka Afrika. Wangetumia lugha ya matusi, wangetumia maneno tofauti ya kashfa. Lakini baada ya muda, baada ya kushiriki katika mashindano mbalimbali, polepole tulipata marafiki.
फिर ऐसा थोड़ा थोड़ा गया, फिर दोस्ती बनी धीरे धीरे, फिर ऐसे मेडल आते गए, सब पहचानते गए, फिर ऐसे नाम बना, फिर तब मेरे को Rohit नाम से पहचाने मेरे को तब।
Nilikusanya medali, jina langu, kisha wakaanza kuniita kwa jina langu Rohit.
Miaka miwili iliyopita, Majgul alishinda medali ya fedha katika judo kwenye michezo ya vijana ya Asia Pasifiki. Azma yake ya kuiwakilisha India kwenye jukwaa la kimataifa ilichochewa na msukumo wa serikali kuwatambua wanariadha katika jamii ya Sidi ambayo inaaminika kuwa imetokana na watu wa Kibantu wa Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Baadhi wanaaminika kuletwa wakati wa ushindi wa Kiislamu wa bara hilo mapema kama karne ya 8. Wengine wengi huenda waliletwa na Wareno hadi India katika karne ya 3 na 5 zilizopita, watafiti wanasema. Wakati mamlaka ya kikoloni ya Uingereza ilipokomesha utumwa katika karne ya 19, Sidis alikimbilia msituni kwa kuhofia usalama wao. Hatua kwa hatua waliishi katika pwani ya magharibi wakifanya kazi ya shamba na vibarua huku wakifuata utamaduni wa lugha za wenyeji. India sasa ina takriban Sidi 250,000 kulingana na watafiti, huku wengi wakiishi Gujarati na Karnataka, majimbo mawili ya pwani, yote yakitazama ncha ya mashariki ya Afrika kutoka ng'ambo ya bahari ya Arabia, lakini bado wanatazamwa kama watu wa nje. Wale wanaoishi Gujarati ni Waislamu na kuwafanya walengwa wa ubaguzi zaidi katika India yenye Wahindu wengi.
यहाँ पे ये ग्राउंड है वो भी थोड़ा ठीक से नहीं है। जब हम रनिंग करते हैं तो पैर वो हो जाता है, हाँ, फिर ऐसे गिर जाते हैं।
Kuna uwanja wa mazoezi hapa, lakini hauko katika hali nzuri. Tunapokimbia mara nyingi tunajiumiza.
तो हमारे गांव में ग्राउंड ही नहीं है तो बच्चे practice कैसे करेंगे?
Ikiwa hakuna uwanja kijijini, watoto wanawezaje kufanya mazoezi? Karibu na nyumba yake, watoto wenye nywele zilizochanganyika ambazo hazijaoshwa walikimbia bila viatu kwenye vichochoro vyembamba vilivyokuwa na vibanda. Matumaini yalikuja katika mfumo wa mpango uliozinduliwa mwaka 1987 na serikali iliyokuwa na nia ya kuongeza matokeo duni ya Olimpiki ya majira ya joto nchini humo, huku wanariadha wa India wakitoa medali 9 pekee za dhahabu katika karne iliyopita.
हाँ, ऐसा आता है कि मैं भी बड़ा होऊंगा, फिर मैं भी बड़ा होऊंगा।
Ndiyo, nafikiri juu ya hilo kwamba nitakapokuwa mkubwa naweza kushiriki katika Olimpiki na kushinda medali.
Lakini mamlaka iliacha mradi huo miaka 7 baadaye, baada ya kutambua masikini wa Sidi walipendezwa zaidi na programu iliyounganishwa ambayo iliwahimiza Wahindi kutafuta taaluma ya michezo kwa kuwapa kazi zilizotafutwa sana serikalini. Katika miaka iliyofuata, baadhi ya Wasidi huko Gujarati badala yake walijipatia riziki kwa kuandaa maonyesho ya dance kwa ajili ya watalii au kufunzwa kama waelekezi wa misitu kwa ajili ya mbuga ya kitaifa ya Gir, mahali patakatifu pa simba walio hatarini kutoweka. Serikali ya jimbo ilifufua programu hiyo mnamo mwaka 2015 ikilenga zaidi judo na riadha. Vijana wa Sidi wanaotarajiwa sasa wanafanya mazoezi katika chuo cha michezo katika jimbo hilo. Kikundi hicho cha faida huko Karnataka pia kinashauri wanariadha 50 wanaotaka kutoka kwa jamii. Sanhas Robi, mpiga risasi anayetaka kutoka Jambul, alipata fursa ya kuendeleza maisha yake ya michezo baada ya kumtazama babake kibarua akihangaika kulisha familia yake.
गांव में पूरी सुविधा मिलेगी, ground मिलेगा तो हम भी Olympic में जाएंगे और तो हम भी Olympic में जाएंगे और मेडल जीत।
Ikiwa tungekuwa na vifaa vinavyofaa na uwanja mzuri wa mazoezi, nadhani tungeweza kushindana katika Olimpiki na kupata medali na kufanya kijiji chetu kijivunie. Asia Gamba, Mwanzo TV.